Sinodi ya Mwanza ni Mwanza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu, ikiwa leo ni Dominika ya 19 ya mwaka B wa Kanisa. Lakini kwa namna pekee katika jimbo letu leo ni siku ya pili tangu tuanze wiki la ukarimu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mambo mbalimbali anayotujalia katika maisha yetu. Moja ya mambo hayo ni malika katika imani yetu. Leo kwa namna pekee tunao watoto wa Utoto Mtakatifu. Hawa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ndio ambao tunategemea wapokee imani, walelewe katika imani, na hatimaye wao ndio wawe waelezaji wa habari njema. Tunaalikwa katika masomo ya leo katika neno la Mungu, Yesu anapotuambia kwamba yeye ni mkate kutoka mbinguni, anatuambia, anatualika tuule mkate huo ili tupate uzima wa kimungu. Mkate anaotuambia Kristo ni neno lake, neno lake ambalo ndiyo chakula, ndiyo mwongozo, ndiyo mwangaza wa maisha yetu ya Kristo. Ili tuweze kuishi maisha ya kimungu, lazima tusikilize neno la Mungu. Lakini pia mkate anaotuambia ni Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu ambayo katika hiyo Ekaristi alituachia mwili na damu yake.
Kama chakula cha kiroho. Tunapokula mwili na damu ya Kristo, tunapata nguvu za kiroho, tunapata kinga ya kiroho. Hatuugui tena katika dhambi, hatuanguki tena katika dhambi. Muombe Mungu atujalie neema ya kupenda kusikiliza neno lake na kuliishi katika maisha yetu, lakini kwa namna pekee atujalie hamu ya kupokea Ekaristi Takatifu. Tujute sasa dhambi zetu tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kuita Baba. Uikamilishe moyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Eliya yeye mwenyewe aliendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Neno la Bwana.
Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye alitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twajua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, Yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana.
Mjibu hamjibu. Mapendo daima, Utoto Mtakatifu milele. Amina. Tukae tusikilize hotuba. Mtoto mzuri anasikiliza, haongei na jirani wakati wa misa. Mtoto mzuri anajishika vizuri, anasikiliza wakati padri anahubiri, hatembei tembei, hazagaizagai. Alafu nakifika nyumbani anampa mama mrejesho wa mafundisho ya Jumapili. Unamwambia mama, leo ni Dominika ya 10 na ngapi? Leo ni Dominika ya 19 na tumeadhimisha wiki ya shukrani na ukarimu jimboni tulikuwa Kawekamo. Unampa mama mafundisho yote bila kusahau. Sawa nangu? Tusikilize. Leo Dominika ya 19, Mama Kanisa anatuomba tutafakari mambo matatu. Jambo la kwanza, tuwe manabii. Jambo la pili, tuongozwe na Roho Mtakatifu, na jambo la tatu, tumpokee Kristo wa Ekaristi hali tumejiandaa. Nianze na la kwanza. Siku ulibatizwa ulipakwa Krisma takatifu. Padri aliyekubatiza akakwambia umekuwa na Aliyekubatiza akakupaka krisma kwenye paji la uso, akasema umekuwa kuhani, nabii na mfalme. Nabii ni nani? Na ndio tunaalikwa kuwa manabii. Nabii utume wake ni kukemea uovu. Pia watu msipoacha dhambi mtakufa. Nabii anakemea uovu, nabii anakemea dhambi. Na sote hapa tu manabii. Mwambie jirani yako, wewe ni nabii. Nabii anakemea uovu wa aina yote ile. Kumbe kukemea uovu na wewe uwe mfano bora. Utamwambia mwenzako hujaoga na wewe ni mchafu. Unamwambia mwenzako hujaoga na wewe mwenyewe nguo zako ni chafu. Lazima wewe uwe mfano bora ndio kuwa nabii. Unamwambia mwenzako kudokoa ni dhambi. Watoto wanaodokoa nyumbani mkono juu. Nabii hadokoi. Nabii hamwibii mama hela. Wanaomwibia mama sarafu mkono juu. Ambao kuanzia leo hawatamwibia mama tena hela mkono juu. Ndio watoto wazuri hao. Kuanzia leo hawa hawaibi tena hela. Muwape makofi matatu. Chania mwenzake daftari. Bali nabii akiona kitu ambacho si kizuri ananyosha mkono juu. Mwalimu anamuuliza kuna nini? Kuna mtoto amedondosha kalamu. Huyo ni nabii, sio nabii?
Akiona daftari la mwenzake anamwambia mwalimu, kuna mwanafunzi ameacha daftari lake hapa. Huyo si nabii, ni nabii. Sote tunaalikwa kuwa manabii. Mungu tunalisikia tukienda kanisani. Wakati katekista anatufundisha, tunaenda kwenye mafundisho, ndiyo neno la Mungu tunaadhimisha hapo. Kristo ni neno la Mungu, lazima tumsikilize. Tena jirani yako, wewe ni nabii. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, tunaalikwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Somo linatuambia hivi: msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Walitusomea watoto wa parokia ya Nyakaoja. Walisoma vizuri, walisoma vibaya? Walisoma vizuri. Mwape makofi matatu. Tunaalikwa, wengine hawajui kuhesabu. Tunaalikwa kuongozwa na nani? Roho Mtakatifu. Na mtoto anayeongozwa na Roho Mtakatifu, matendo yake yanajulikana ni upendo, pia furaha na amani. Mkono tuhesabu pamoja. Upendo, pia furaha na amani, uvumilivu, utu wema na fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa hiyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu utayaishi hayo. Anayeongozwa na Roho Mtakatifu, somo linatuambia uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Kuna watoto wanaotukana wengine, anamwambia mwenzake mbichi olimbiti. Huyo mtoto mzuri. Wengine wanawapigia walimu kelele darasani ajabu. Mwalimu anafundisha ubaoni hapo, yeye anashughulika na mambo yake. Mtoto mzuri, mtoto mbaya. Alafu mabishano yasiwe kati yenu. Ukimya ni jibu la mjinga. Mtu akikuletea ujinga na ongea ongea, baki kimya, unashona, unaweka zipu. Usibishane naye. Sawa nangu? Anayeongozwa na Roho Mtakatifu hana ubaya ndani mwake. Mama akikupa chakula au bibi, ukimaliza unamwambia mama asante. Na asante haitoshi, unaenda kuosha nini? Wanaoosha vyombo nyumbani mkono juu. Hawa ndio watoto wa Mungu. Hawa mwape makofi matatu. Ambao akimaliza kula hawaoshi vyombo, wanatelekeza sahani, wanaondoka, mkono juu. Sote tuwe watoto wazuri. Pokea sakramenti ya Ekaristi, komunyo, mkono juu. Ni wakumbushe mawili matatu. Ekaristi takatifu, siku ya Alhamisi Kuu, Kristo alituambia huu ni mwili wangu, hiki ni kikombe cha damu yangu, kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na ndiyo maana tangu siku hiyo kila siku tunaadhimisha mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ekaristi ni kilele na kitovu cha sakramenti zote, sababu tukiadhimisha ubatizo, tukiadhimisha sakramenti zote, ndoa, upako wa wagonjwa, Ekaristi inahusika. Sasa matunda ya kumpokea Kristo wa Ekaristi. Kama umempokea Kristo wa Ekaristi, matendo yako unaongozwa na Roho Mtakatifu. Utampokea Kristo wa Ekaristi, baadaye unaweza kutukanana na mwenzako. Unampokea Kristo wa Ekaristi, unaendelea kupiga kelele darasani. Unapompokea Kristo wa Ekaristi, anaongoza maisha yako na wewe unakuwa Kristo mwingine. Mwambie jirani yako, na wewe ni Kristo mwingine. Na kwa Kilatini wanasema wewe ni alter Christi. Wewe ni alter Christi.
Kwa Kiswahili namaanisha wewe ni Kristo mwingine. Kwa hiyo wewe ni Kristo mwingine. Kristo alikuwa akitenda mema popote alipopita. Kristo aliwashughulikia wagonjwa na kuwapa afya njema, alifufua hadi wafu. Kwa hiyo na wewe daima utende mema, sababu unampokea Kristo katika maumbo ya mkate na ambavyo ni mwili na damu. Basi nihitimishe kwa kuwakumbusha leo Dominika ya 19, na tunakumbushwa kwamba kila mmoja wetu ni nabii, kila mmoja wetu ni nabii. Alafu sote tunatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu tumpokee Kristo mara kwa mara hadi tumejiandaa wapi? Tumejiandaa wapi? Haya, tuinamishe vichwa tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa zawadi ya uhai, zawadi ya Kristo maishani mwetu. Kila tunapompokea Kristo wa Ekaristi, utujalie tuwe manabii wa kweli, utujalie tuongozwe na Roho Mtakatifu na maisha yetu ya kupendeze wewe. Tuzame katika fadhila za Kikristo ili tudumu kuwa wacha wako. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote,
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa kiroho, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na wote wenye daraja takatifu, uweze ukawawezesha waweze kutumikia vyema. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba mwenye huruma, tunaombea wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani, dawa wanazozitumia ziweze kuwabariki na kuwaponya, waweze kuja kusali katika kanisa lako takatifu. Ee Bwana Mungu, twakuomba.
Ee Baba Mwenyezi, Tunaombea watoto wote ambao hawana makazi wala walezi, ukawakinge dhidi ya maradhi mbalimbali, ukawakinge dhidi ya manyanyaso mbalimbali wanaweza kuyapata, ili wakaweze kuishi maisha yao kwa amani na utulivu. Ee Bwana, twakuomba.
E Bwana Yesu, waombee viongozi wa serikali waweze kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku na waweze kutuongoza kwa amani. E Bwana, twakuomba.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea marehemu wote pumziko la milele. E Bwana, waangazie, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani. E Bwana, uwajalie kwenye nuru ya uso wako milele hata milele. E Bwana.
Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kutolea, nawe kwa uwezo wako na vifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya tusidhurike na kufa wenyewe na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walipopotelea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika hushuhudia adhama yako, wakifurahi daima milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu mkuu wa jimbo letu Renatus Nkwande na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Pata mafundisho yake ya kimungu na thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia amani umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri wote walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana asema, chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Tuombe. Ee Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na kuimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi,